Mbele yako eh? Hawa ni mashabiki wa Simba ambao wanaendelea kumwaga nderemo hapa kwenye viwanja hivi vya Coco Beach kuelekea kwenye mchezo wao dhidi ya Vipers kama unavyofahamu. Msalamu mkono. Msalamu.
Robo pai.
Mnaitaka robo finali?
Niambie.
Mnaitaka robo finali?
Tena nani wa kutuzuia? Nani anatuzuia? Tulikuwa chini, tumepanda juu, mechi hii tunapanda tena juu, tunakuwa nafasi ya pili. Kinachotakiwa tena kuja kumpiga yule anayoshindana na sie ili twende robo finali.
Naona sasa hivi mmetoka mitaani mpo bichi.
Bwana we, ndo tumekuja hapa, ndo tumeanzisha. Yaani leo hapa ndo ufunguzi rasmi wa wanasimba wote, mashabiki wote wa Simba, kuhakikisha kwamba kujaza uwanja tunaanzia hapa. Kwa hiyo hapa ni hamasa kubwa tunayoifanya ya aina yake. Unaona wana Simba wako hapa, ndio bado hapa. Habari kamili saa 8 8 saa 9, lakini hii ndio rasharasha. Yaani kama mvua imeanza rasharasha, lakini ikishafika mida hiyo itakuwa masika.
Wakati nyambo uko bichi, wenzenu wao walikuwa na jogging.
Waje waendelee na jogging yao, vitu vyao, lakini sisi tunajua tunahamasisha vipi na tunahakikisha. Ndio maana tukifika kwa Mkapa pale tunawapiga knockout. Kwa hiyo ina maana sisi lazima tutajaza. Kwa hiyo hamna mtu asiyojua juu ya Simba kuhakikisha kwamba tunaenda robo finali. Viongozi wanajua, wachezaji wanajua. Unajua kuna kitu pale kipo. Umeona? Vipers ndo kaja nyumbani kwake tumempiga, tunakuja kummalizia nyumbani. Hii nyumbani hatummalizii tupu, tunampiga kwa magoli mengi ili wachezaji sasa waneemeke na hela ya mama. Hela ya mama sasa tunaanza kuichukua ya kutosha kuanzia hiyo mechi ya tarehe 7.
Watani wanakuambia mkimaliza kucheza mechi yenu ondokeni, msiuchezee uwanja.
Si hatuna mambo hayo. Mambo hayo hayo. Wewe ushamwaona wana Simba wanaenda kupokea mpinzani anayocheza na Yanga? Wana Yanga hujawaona wanapokea wapinzani wanaocheza na Simba? Sasa mtu ukiwa upati kwako, kwa hiyo utajaribu kutaka upate umuone mwenzio husda. Hata jirani yako ukiwa unakula vizuri, alafu yeye anakula dagaa. Umeona? Basi yeye atakuombea wewe ukose. Ina maana yeye kutuombea mabaya tunajua, kwa sababu yeye sio mtu wa kupata. Kwa hiyo sasa hivi si unaona kama mgumba tu akipata mimba mate njia nzima.
Kesho mazoezini na hamasa inaendelea mazoezini kama kawaida.
Kila kitu, kila muda. Yaani siku zote ikiwa mazoezi wanafanya mazoezi wachezaji, lazima hii hamasa juu iwepo. Wachezaji wanavyoona juu kule hamasa ya wana Simba, basi uwanjani wanaenda kufia uwanjani bro.
Bwana nikuache mzao ndio kundilima bwana.
Bwana tupo, sema nimuhusie ndugu yangu Juma, rais wa matairi pale Livingstone. Huyu havagi jezi, anakaa juu pale kwenye bomba, anavaga kapelo na nguo nyingine, lakini mshabiki nguli hatari wa Simba. Kila sehemu inapoenda Simba na yeye yuo. Tukisafiri tunaza, lakini sifa yake moja tu, jezi havai. Sijui nini, sielewi. Leo sijamuona, lakini nina hakika baadaye na kundi lake atafika hapa.
Kwa nini avae jezi?
Sijui, sijamuuliza, labda siku nikukutanishe naye alafu umuulize.
Muulize. Kwa nini wewe shabiki kindakindaki unasafiri
Wewe unaonaga muda wote anaonyeshwa kwenye makamera, muda wote kwenye TV.
Tunamjua kamera yote inamchukua.
Basi kwa hiyo yeye atakuja baadaye hapa, utamuona na utamuuliza kwa nini uvai jezi.
Wewe ukimwona mzamu niambie.
Haina noma, pamoja.
Inakuwaje mzee wangu?
Kama kawaida tuko fresh kabisa, hatuna mbambamba.
Uko poa? Nini la kuambia wana Simba? Naona hii style gani?
Wewe unaiona staili ya kusaga hiyo, yani ujue kabisa Jumanne kwamba yani tunamsaga mtu uwanja wa Taifa kwa Mkapa.
Hamna hofu wala kuogopa.
Hatuna matatizo, ndio maana kama unaona hivi sisi kama Simba Sports Club sisi uzinduzi wetu kila mechi tunafanya kwa kutokana na sisi wenyewe. Yaani sisi tunataka kila tunavyofanya sisi nao waige. Kwa hiyo tumeanza huku baharini, iko siku mechi inayofuata utatuona tunafanyia kwenye maji kabisa. Iko siku utatuona tunafanyia kwenye maji kabisa.
Mnaenda baharini.
Tunakwenda baharini na tuko tunafanya show zetu hizi tukiwa juu ya maji. Kwa hiyo si kila siku tuna staili yetu mpya ya kufanya uzinduzi wetu. Kwa hiyo hatuna wasiwasi, iko siku na uhakikishia utatuona kwenye maji.
Sawa. Bwana mimi nikuache endelee kurindima.
Haina neno, haina hiyo.